Baba, tunahitaji neema yako jioni ya leo. Tunaomba e Bwana neema yako itusaidie tukue wema. Tunaomba neema yako Bwana itusaidie tukue wema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Mungu, tunakuhitaji peke yako saa hizi.
Yes.
Tunakuhitaji na nguvu zako, tunakuhitaji na uweza wako, tunakuhitaji Mtakatifu, tunakuhitaji e Bwana.
Yes. Yes. Ndio. Ndio.
Tunaomba
Yes. Yes. Ndio.
e Mungu, tumeingia malangoni pako,
Fungua moyo wako kule ndani. Fungua moyo kule ndani. Fungua moyo wako kule ndani. Fungua moyo wako kule ndani. Fungua moyo wako kule ndani. Kule ndani.
tusirudi kama tulivyokuwa, e Mungu, tuko tayari kusikia na kufundishika na kubadilika, e Mungu. Tusaidie e Mungu, tusaidie Bwana kufuata vile unavyotaka. Baba, tunakuhitaji jioni ya leo, tunaomba utusaidie e Bwana na nguvu zako.
Yes. Yes. Ndio. Ndio. Fungua moyo kule ndani. Fungua moyo kule. Moyo kule ndani. Moyo kule ndani. Useme Yesu nakupokea leo. Yesu nakuhitaji leo. Yesu nakuhitaji wewe. Nakuhitaji ndani yangu. Nakuhitaji kwa upya. Nakuhitaji kwa upya. Sio kama jana. Nakuhitaji kwa upya. Kwa ajili ya msimu mpya, kwa ajili ya wakati mpya, kwa ajili ya hatua mpya, kwa ajili ya kutembea na wewe. Ramos ya mandeleo. Katarabosi. Yes. Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Tuna haja nawe Yesu.
Sukuma maombi, jisogeze mbele za Bwana. Sukuma maombi, jisogeze mbele za Bwana. Sukuma maombi, jisogeze mbele za Bwana. Kuna wakati usema Yesu nakuhitaji moyoni mwangu. Kuna mizigo nimetembea nayo, nimechoka nayo, haijanisaidia chochote. Kuna watu nimetembea nao hawajanisaidia. Kuna watu nimewabeba, kuna matatizo nimeyabeba, hayajanisaidia, hayajanisaidia. Nakuhitaji Yesu ndani yangu, nitembee na wewe, nione neema na uweza wako. Hallelujah. Yes. Yes. Endelea kuomba huku unafungua moyo wako. Endelea kuomba ukifungua moyo wako. Endelea kuomba ukifungua moyo wako. Ukifungua moyo. Moyo, moyo. Yes. Ukifungua moyo. Ukifungua moyo. Ndio. Hallelujah. Yes, yes. Yes, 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 yes. Ndio. Mwambie Bwana natamani hatua nyingine, sio hii niliyo nayo. Nahitaji hatua nyingine, sio hii. Hii hatua hainisaidii, inasababisha nipigwe na maadui, inasababisha nionekane ni mdhaifu, inasababisha nionekane Mungu sijulikane. Nahitaji hatua nyingine. Yes. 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 Ndio, mwambie Bwana hatua nyingine. Mwambie hatua nyingine. Mwambie Yesu hatua nyingine, nahitaji hatua nyingine, hatua nyingine, hatua nyingine. Nahitaji hatua nyingine ya ushindi kuliko niliyo nayo. Nahitaji hatua nyingine ya ushindi kuliko niliyo nayo. Nahitaji hatua ya kutawala vita yangu ya kiroho kuliko hii niliyo nayo. Nahitaji hatua nyingine. Oh, rimanda rakakariabosha. Ikatarananda rabosha. Ndio. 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 Nimwambie Bwana hatua nyingine. Hatua nyingine. Hatua nyingine, hatua nyingine. Hatua nyingine, hatua nyingine. Hatua nyingine Bwana. Hatua nyingine Bwana, hatua nyingine. Hatua nyingine Bwana, hatua nyingine. Nahitaji hatua nyingine, hatua nyingine. Sio hii, nahitaji hatua nyingine. Na Shukuru Mungu umenifikisha hapa kwa neema yako, lakini bado nahitaji hatua nyingine. Maana neno la Bwana inasema utukufu kwenda utukufu, utukufu hadi utukufu. Mwambie Bwana, mwambie Bwana. Hizi dakika chache, mwambie Bwana juu ya hatua yako nyingine. Omba Mungu akupe nafasi ya kusogea hatua nyingine. Omba Mungu akusogeze hatua nyingine. Omba Mungu akusogeze hatua nyingine. Oh, yes. Yes. Hatua nyingine. Hatua nyingine, hatua nyingine. Hatua nyingine, hatua nyingine. Hatua nyingine, hatua nyingine. Hatua nyingine. Mwambie Yesu asante. Mwambie Yesu.
Jifunze faida ya matumizi ya damu ya Yesu. Jifunze, mpendwa wangu mmoja na tabasamu. Jifunze faida ya matumizi ya damu ya Yesu. Najua watu wengi wanatumia damu ya Yesu. Najua watu wengi wanatamani kutumia damu ya Yesu. Najua watu wengi wanataka kutembea kwenye damu ya Yesu. Lakini Mungu ameachilia ndani yangu juu ya somo hili, juu ya damu ya Yesu. Tutapitia kwenye kipengele hiki kwa namna ambavyo Mungu atajifunua leo kwetu. Haleluya. Na Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa. Kitabu ambacho nitaanza nacho leo ni kitabu cha Warumi sura ya 5 ule mstari wa 9 na wa 10. Warumi ile sura ya 5 ule mstari ule wa 9 na ule mstari wa 10. Biblia inasema, basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Nimeanzia mstari mmoja peke yake wa 9. Tukiisha kuhesabiwa haki wapi? Kwenye damu yake, tutaokolewa na ghadhabu. Hujaandika kitabu bado? Ama mshaandika eh? Maandika tayari Warumi sura ya 5. Hebu nisikilize. Kwenye somo hili tutaangalia kwenye faida ya matumizi ya damu ya Yesu. Sijajua nikisema namna hii mwingine anasema mimi naijua, mimi naijua. Lakini ngoja niseme namna hii kwamba kuna watu wanafikiri wanatumia damu ya Yesu lakini hawatumii damu ya Yesu. Kuna utofauti kutaja damu ya Yesu na kutumia damu ya Yesu. Kuna utofauti kutumia maombi ya damu ya Yesu na kutumia damu ya Yesu. Yananishangaza. Na ndio maana unaweza kufika mahali ukasema nimetumia damu ya Yesu, nimetumia, nimetumia, nimetumia. Lakini ukienda mbele za Mungu, ukienda mbele ya utawala wa giza, unashangaa ghafla ile damu unayosema umetumia haujatumia. Ila umeomba kutumia damu ya Yesu, ila hujatumia damu ya Yesu. Nimeukoroga hapo. Sasa kutumia damu ya Yesu ni jambo jingine, na kuomba kuhusu damu ya Yesu ni kitu kingine, na kutaja damu ya Yesu ni jambo jingine. Haya mambo matatu yako tofauti. Kwa kuomba damu ya Yesu ni jambo jingine, kutumia damu ya Yesu ni jambo jingine, kutaja damu ya Yesu ni jambo jingine, ni jambo jingine kabisa. Kwa hiyo unaweza ukafika mahali ukasema, unajua nimeomba kupitia damu ya Yesu, nimeomba kupitia damu ya Yesu. Ni sawa, umeomba kupitia damu Lakini hujatumia damu ya Yesu. Tuko pamoja eh? Unachanganyikiwa sana, baadaye utaelewa. Takuchanganuaga vizuri baadaye. Maana watu wengi wanafika wanaomba wanatumia damu ya Yesu. Wanaomba kutumia damu ya Yesu, wakifikiri wanatumia damu ya Yesu. Wanaomba, oh, si nafanya nini kwa damu ya Yesu? Unaomba kupitia damu ya Yesu. Ni sawa, sio mbaya, ni sawa. Ni sawa. Lakini matokeo ya damu ya Yesu yanaonekana. Umeiangalia, kwa sababu damu ya Yesu kama utatumia ni lazima uweze kuona matokeo. Hauwezi kutumia damu ya Yesu usione matokeo. Ukiona unatumia damu ya Yesu, unajua damu ya Yesu unapotumia sio hisia, ni kitu halisi. Sio hisia, ni kitu halisi. Na ndio maana unapotumia damu ya Yesu ni kitu kinacholeta matokeo. Ngoja angalia ule mstari wa nilisoma wa 9, sio hivyo? Hebu wewe unataka kusoma ule mstari wa 8. Unasemaje? Kitabu hicho hicho. Hiyo Warumi.
Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi.
Aha. Inatosha. Anasema pendo la Mungu lililotimilika kwetu kwa sababu alitupenda kabla tukiwa wenye dhambi. Kwa jinsi gani? Anasema upendo wa Yesu unatimilika ndani ya damu ya Yesu. Upendo wa Yesu unatimilika ndani ya damu ya Yesu. Damu ya Yesu ndiyo inayotimiza upendo wa Yesu. Lakini damu ya Yesu inaweza ikatimiza ghadhabu ya Yesu. Damu ya Yesu inaweza ikatimiza upendo wa Yesu, na damu ya Yesu inaweza ikatimiza ghadhabu ya Yesu. Siku na mtu ananielewa? Haleluya. Haleluya. Narudia kusoma mstari huu tena kwa makusudi uweze kuona tena. Mstari wa 9 nasoma tena. Kuna kitu nataka ukione. Ile Warumi 5 mstari wa 9 nasema basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake. Amesemaje? Kuna kuhesabiwa haki. Hapa hajasema Mungu kukuhesabia haki. Amesema damu yenyewe ikuhesabie haki. Si umeelewa Kiswahili? Damu ikuhesabie nini? Hajasema Yesu akuhesabie haki. Damu ikuhesabie haki wewe. Anasema damu ikishakuhesabia haki, nini kinachotokea? Anasema tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Kwa hiyo ghadhabu ya Yesu hatuna namna ya kuokolewa nayo ila ndani ya damu ya Yesu. Ngoja nikuchanganue kidogo. Changanue tena kidogo. Haleluya. Haleluya. Ibrania 12 mstari wa 24. Ibrania, umepata? Ibrania 12 mstari wa 24 anasema hivi. Anasema hivi, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ya Habili. Ngoja nijaribu namna hii. Tukiingia kwenye kikao cha wokovu, sawa? Kuna mjumbe maalumu amekaa pembeni anaitwa Yesu. Kuna mjumbe mwingine amekaa hapo anaitwa malaika. Kuna wajumbe wengine wanaitwa watumishi wa Bwana na mitume wa Bwana na manabii wa Bwana wako hapo. Ukienda kwenye kiti amekaa damu ya Yesu, hajakaa Yesu. Hivyo unaelewa Kiswahili hichi? Umeelewa Kiswahili hichi? Au bado? Nirudie tena. Nirudie tena. Anasema kwenye swala la wokovu, sawa? Kwenye kikao cha wokovu kuna mjumbe maalum amekaa anaitwa Yesu. Hakai kwenye kiti cha maamuzi. Ni mjumbe. Ni mjumbe. Unaelewa maana mjumbe? Unaelewa maana mjumbe? Kwenye kikao unaelewa maana mjumbe? Wanapojadili wokovu, Yesu amekaa kama mjumbe. Pembeni wamekaa malaika.
Pembeni wamekaa watumishi wa Bwana na manabii wa Bwana kujadili juu ya wokovu wa mtu. Kwenye kiti amekaa damu. Nataka kuelewesha kitu nikusaidie. Kwa sababu ufika unasema damu ya Yesu, damu ya Yesu, Yesu nisaidie damu yako. Yesu anashangaa, muombie mwenyewe damu upatane naye mwenyewe. Yesu anaeleza, mtume anaeleza na Yesu anaeleza wazi kabisa. Biblia inasema wazi kwamba usije ukafika mahali ukasema Yesu damu yako. No. Kwa sababu Biblia inasemaje? Tukihesabiwa haki ndani ya damu yake, damu ikituhesabia haki, ikinihesabia haki, nitaokolewa kwenye ghadhabu ya Yesu, itanisaidia. Amesema Yesu ni mjumbe wa agano, ila mwenyekiti ni damu. Mstari wa 26 soma, 25 na 26 soma, malizia kitabu cha Ibrania 12. Hata wewe mwenye kichwa kigumu unatakiwa uelewe.
Ambaye sauti yake ilitetemesha nchi wakati ule.
Mstari wangapi tunasoma?
26.
Soma 25 kwanza wote ili uelewe vizuri. Ibrania 12.
Angalieni msimkatae yeye aliye anenaye, maana ikiwa hawakuokoka wale waliomkataa yeye aliyewaonya juu ya nchi, zaidi sana hatutaokoka sisi tukijiepusha na yeye atuonyaye katika kutoka mbinguni, ambaye sauti yake ilitetemesha nchi wakati ule, lakini sasa ameahidi akisema, mara moja tena.
Okay. Ndio. Inatosha, inatosha. Anasema hivi, haleluya. Anasema hivi, msimkatae anayenena. Ikiwa kuokoka hao na nyinyi hamtaokoka mkimkataa anayenena. Anayenena ni nani? Ni Yesu, ni damu. Nitaka wale kutenganisha hizo sentensi waanze kuelewa. Msimkatae yeye anenaye. Hajasema msimkatae yeye mjumbe. Au Biblia wanasoma tofauti. Haleluya. Haleluya. Maana mwanzo aliposema kutumia damu ni kitu kingine, na kutumia maombi ya damu ni kitu kingine, na kutaja damu ni kitu kingine. Yes. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kukuonyesha kitu. Kwa sababu unaweza kufika mahali ukafikiri, kwani wewe hujaiomba Yesu damu yako, Yesu damu yako? Na yeye anashangaa Yesu ni mwingine na damu ni mwingine. Unapofika kwenye Yesu ana nafasi yake na kiti chake. Unapofika damu ana kiti chake na nafasi yake na mamlaka yake. Umaifika mahali kwenye matumizi ukaanza kuelewa hichi kitu kwanza. Maana nikisogea mbele kabla huko hautanielewa. Naposema matumizi sasa mimi natumia, na ndio maana nasema natumia damu ya Yesu, natumia damu ya Yesu, natumia. Sasa unatumia, lakini ngoja angalia kitu. Kitu nachotaka kuangalia, nenda kaangalia hapo kwenye matumizi. Kitu cha kwanza, huwezi kumwambia hata kama hawa ni ndugu, ukamwambia wewe naomba nisaidie kwa niaba ya huyo. Hivi inawezekana? Sasa nikuulize swali, hivi msaidie, yani mjumbe anaweza kaamua kwa niaba ya mwenyekiti? Yesu ni nani? Sasa unamwambiaje mjumbe? Unamuomba mwenyekiti kwa mjumbe? Hivi nawavuruga? Nawavuruga eti? Yesu ni nani? Mwenyekiti ni nani? Sasa wewe unawezaje kumwomba huyu mjumbe, unamwambia mwambie mwenyekiti afanye hiki, yeye ni nani? Hivi mjumbe kweli anaweza kumwamrisha mwenyekiti? Sasa wewe unamwambiaje mwenyekiti, mjumbe, unamwamrisha mjumbe amwamrishe mwenyekiti ili aje kusaidia? Haleluya. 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 Lazima ukorogeke leo. Ndio maana watu wanatembea liturujia, anatembea kama vile nyimbo zingine tulizozoea za taifa. Anafika mahali anasema damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Sasa ukifika mahali damu ya Yesu inakushangaa, Yesu anakushangaa. Kwa sababu mahusiano ya damu ya Yesu hayamtegemei Yesu, yanategemea wewe na damu. Mahusiano yako na Yesu ni mengine, na mahusiano yako ya damu ni mengine. Na ndio maana damu inasema inanena mema kuliko Habili. Haineni kwa niaba ya Yesu, inanena kwa nafasi yake. Haleluya, haleluya. Unajua watu kwa wanatembea hivi, Yesu plus damu, damu plus Yesu. Yaani nafikiri ni kitu kilichounganisha pamoja. Biblia inasemaje? Alipotoa ikajitegemea, ikatoka. Kwa nini? Sawa sawa na kitu kilichozaliwa. Sawa sawa na kitu kilichozaliwa. Kikizaliwa kitu, kikizaliwa kiumbe, kinapoanza kuishi, kinapoanza kuishi, kinapoanza kuishi, nini kinatokea? Kinaanza kutegemea maamuzi yake. Na ndio maana ukifika kwa Yesu atakwambia, unataka kuja kwangu? Ndio. Umepatana na huyo damu, unasema Yesu, wewe nakujua, hebu nisaidie, ulinipenda sana. Anambia sawa, nilikupenda, lakini kuna mwingine tena ambaye ameingia anayefanya agano. Mimi nilitoa, ni kweli nilitoa, nilizaa hicho kilichozaa kimepewa mamlaka ya kimungu ili kutimiza kusudi la Mungu, na mimi natumiza la kwangu. Nimekaa kwenye mkono wa kuume wa Mungu, lakini mimi sitimizi hayo mengine, haya anafanya yeye. Mwambie, anajua Yesu, wewe umesema ni Mwokozi. Ni kweli kabisa, lakini kuna utaratibu. Ambia kivipi? Sasa tuna ngazi tumeziweka. Nipo mimi, yupo Baba, alafu yupo damu na yuko maji. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5, nafikiri mstari wa 9. Umepata? Haya, tena. Unasemaje?
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5
Wa 9.
mstari wa 9.
Aha.
Kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho na maji na damu, na watatu hawa hupatana kwa habari moja.
Aha. Aha. Aha.
Tukiupokea ushuhuda wa wanadamu, ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi.
Panda pale juu wale watatu wa kwanza. Wako watatu wa kwanza pale juu, mpendo wangu.
Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni.
Aha.
Kwa maana wapo watatu washuhudiao mbinguni.
Aha.
Wapo watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno la Roho Mtakatifu.
Aha. Sema vizuri.
Kwa maana wapo watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu.
Aha. Aha. Okay.
Na watatu hawa ni umoja. Kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho.
Inatosha. Tumemaliza kule chini. Wako watatu. Wako wangapi? Kuna damu, kuna maji, kuna Roho Mtakatifu. Watatu hao hupatana. Ufanyeje? Amesema pamoja na Yesu au damu pamoja na Yesu. Kwa damu anajitegemea anapokuwa duniani kwa ajili ya kutengeneza, kutimiza kusudi la Mungu kwa watu, ambao watu wanahitaji ushirikiano na damu ili iweze kupokea lile kusudi la Mungu ndani yao. Kwa kweli. Haleluya. Sasa mwingine anataka kutumia tiketi ya Yesu wakati Yesu ni mjumbe. Anasema duniani anamwakilisha Mungu nani? Damu. Anamwakilisha mbinguni Mungu, damu mwenyewe anamwakilisha Mungu. Si amesema hapo? Wanaomwakilisha Mungu duniani wako watatu, ni damu, ni na maji na Roho Mtakatifu. Hawa wanapata, anasema hawa ni watu watatu, sawa? Hapo ananishangaa. Sasa ndio utaelewa uliposema ninaomba kupitia damu ya Yesu, naomba damu ya Yesu, naomba damu, ndio utaanza kuelewa. Umai, angalia.
Biblia inasemaje? Inasema watu wawili wanawezaje kutembea pamoja wasipopatana? Wewe na damu mnawezaje kushirikiana msipopatana? Okay. Ngoja nitakuuliza swali. Nitakuuliza swali. Vipi mahusiano yako wewe na damu? Sasa kama hayapo, anawezaje kukusikiliza? Na Biblia inasemaje? Inasema ukipata kibali kwa damu unaweza kupona kwenye ghadhabu ya Yesu. Situsoma. Kama hujapata kibali kwenye damu ya Yesu, unajua akisema mkipata, ukikubaliwa, maana yake ina vigezo vyake vinavyosababisha ukubalike. Sio vigezo vya Yesu. Umeokoka ni sawa, ni sawa. Miguuni mbali. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu ushirika kati ya mtu na damu ndio unaotengeneza matokeo. Sio kuisoma damu, sio kutaja damu. Ushirika kati ya wewe na damu, ushirika, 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 ushirika kati ya wewe na damu ndio kitu kinasababisha matokeo. Matokeo yanatokana na ushirika, ushirikiano. Neno ushirika ni kifupi, ushirikiano. Na ndio maana kama unaweza kutambua hili, kuna namna ambayo utaanza kujua namna kuanza kujipanga. Kwa sababu watu wengi wanapokea tu, aliambiwa utumie damu ya Yesu, anaanza kutumia damu ya Yesu. Aliambia takasa kwa damu ya Yesu, anaanza kutakasa kwa damu ya Yesu. Lakini damu yenyewe unaweza kukuta ikakugomea. Mzee yenyewe ndio inakubali ovyo ovyo. Iwe mtu akisema tenda kokote kule, unaweza kumfuata. Yenyewe imetumwa kwa kusudi la Mungu. Inaweza kafuatana fuatana tu na wewe. Inaweza kafanya kile unachokitaka. Umechukua akili yako kafikiria kwa kiwango hiki kabla ya matumizi. Anasema watatu, kuna Roho Mtakatifu. Unafikiri Roho Mtakatifu anatumika kila mahali? Sina utaratibu wake. Vipi anasema mwingine anaitwa damu ambaye ametupa ili kumtumia. Okay, sawa, ametupa. Nitakuuliza swali. Je, miiko ya damu ipo kidogo sana kibiblia. Iko kidogo sana. Miiko ya damu, je, unaifuatilia? Ibrania ile sura ya 10 mstari wa 30 wa 28 hadi 30 hadi 32 inaeleza habari ya miiko ya damu. Waebrania sura ya 10 mstari wa 28 hadi 32 kama sijakosea hapa. Nataka kusoma? Watasoma nyumbani au soma tu, soma tu, soma tu, kusoma fungua, soma. 28 na kushuka.
Mtu aliyeidharau sheria ya Musa hufa pasipo huruma kwa neno la mashahidi wawili au watatu.
Aha. Aha. Okay.
Waonaje haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kuihesabu damu ya agano aliyotakasa kwayo kuwa kitu ovyo na kumfanyia jeuri Roho wa neema?
Aha. Aha. Aha.
Maana twamjua yeye aliyesema kupatiliza ni kisasi.
Inatosha. Anasema damu ukikifanya kitu cha kawaida, ukiidharau, ni sawasawa na kumkanyaga mwana wa Mungu na kumfanyia jeuri Roho wa neema. Anasema mtu aliyedharau sheria ya Musa hufa kwa mashahidi wawili au watatu. Lakini maonaje huyu aliyeidharau damu inampasa adhabu kubwa kiasi gani? Aliyeidharau damu, sio Yesu. Aliyeidharau damu, adhabu yake, Biblia haisemi, inasema adhabu yake haijulikani. Toa mwenyewe kule chini. Yaani hata mwandishi mwenyewe hajui adhabu ambayo unatakiwa upate wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. Tuko sambamba eh? Tuna muda wa kutosha leo. Nilianza mapema. Nilianza mapema mara kuna nyaya zingine nikichomoka ili ujifunge vizuri, ichomelee vizuri.
Na ndio maana nisikilize, nisikilize, unaweza ukadai msamaha kwa Yesu na Yesu akakukatalia msamaha, akakwambia nitakupa msamaha, lakini unatakiwa uende ukazungumze kwanza na damu. Maana watu wengi hawaelewi tunaposema ujitakase kwa damu ya Yesu, ujitakase kwa damu ya Yesu, kwa sababu maana yake kama hautaweza kukubaliana na ikakusaidia kuondoa huo uovu, hiyo damu, maana yake hauwezi kupata kibali mbele za Mungu. Mamlaka ya kutakasa na kutangua dhambi iko ndani ya damu na iko kwa Yesu. Sielewi naongea na watoto, watu wazima, sijui. Kama ni watu wazima kiroho watanielewa, lakini kama ni watoto itakuwa makolokocho. Mamlaka ya kuondoa dhambi na kutangua dhambi, kutangua, kuwa na mamlaka kuvunja kiapo cha dhambi kiko ndani ya damu. Ile mamlaka haiko kwa Yesu, iko kwa damu. Kama hautaweza kupata nafasi ndani ya damu, hata kama muomba Mungu msamaha na damu haijatangua, hauwezi kupata nafasi na dhambi haiwezi kuondolewa. Utabaki na dhambi na hatia itabaki ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu damu ndiyo yenye mamlaka ya kutangua na kuhesabia haki na dhambi. Wewe ombe Mungu utavyomuomba, lakini nafasi lazima usijue. Nataka tusome mstari mmoja. Haleluya. Tusome, tuthibitishe kwenye maandiko. Sawa. Kile kitabu cha Mathayo sura 26 ule mstari nafikiri wa 27 na 28. Biblia inasemaje mahali pale? Biblia inasema namna hii. 27, sio nianzie 27, yes, 27 anasema, akitwaa kikombe akashukuru akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Damu, damu, damu imwagikayo kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Hiki ni kitabu cha Mathayo 26 mstari wa 27 na 28. Damu ndinayoweza kuondoa dhambi. Nini? Sio Yesu anaondoa, damu linaondoa. Kwa hiyo kama hakuna ushirika, ukipata muda pitia kile kitabu cha Warumi ile sura ya 5 na ya 6 yote ina maelezo ya kina kidogo. Zile sura mbili zina maelezo ya kina kidogo. Sasa ukipata nafasi hii ndio utaanza kuelewa kwamba unaposema Yesu nisamehe, anasema sawa, mimi nimekusamehe. Ili sasa unatakiwa mwenye mamlaka ya kuondoa ile dhambi sio mimi. Ni nani? Ni damu. Mwenye mamlaka ya kuondoa ni nani? Ni damu. Kwa hiyo wewe sawa, sawa. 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 Sawa, unahitaji nikusamehe, mimi nikusamehe sawa. Lakini atakayetangua ni nani? Ni damu. Kile kitabu cha Ibrania sura ya 9 ule mstari kuanzia 23 hadi 27. Wale ambao wanatumia damu naweza kuelewa. Mimi nataka nianzie ule mstari wa ngapi? Nianzie ule mstari wa 26. Anasema hivi, Ibrania sura ya 9 mstari wa 23 hadi 27, sio kule chini. Mimi nataka nisome kuanzia 26. Anasema kama ni hivyo ingelimpasa kuteswa mara nyingi tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Lakini sasa mara moja tu katika utimilifu wa nyakati amefunuliwa azitangue dhambi kwa dhabihu ya nafsi yake. Azitangue dhambi kwa damu. Kwa damu. Pale ametumia nafsi ambayo ni damu. Umeelewa? Sasa wewe uliyepata kitabu cha nafsi unaelewa. Maana katika ulimwengu wa mwili ni damu, katika ulimwengu wa roho ni nafsi. Si unaelewa? Kwa ametangua ile mamlaka ya kutangua, kuondoa ile dhambi iliyoko ndani yako iko ndani ya damu.
Haiko ndani ya Yesu. Yesu amekaa kwenye kiti cha enzi. Siku moja Mungu akitupa nafasi labda tutakuja kujifunza nafasi ya Yesu na mamlaka yake, nafasi ya Roho na mamlaka yake na mipaka yake. Kama Mungu atakuja kutupa nafasi na leo tunagusia habari ya damu. Sasa kwa hiyo kama damu haujafikia mkataba na yeye, mkafikia mpaka akapata kibali na kaona anafaa kwa neno lako, kwa namna ambayo ushirikiano wako anaweza kutengua dhambi kwa ajili yako. Kwa sababu mwenyekiti, waombe watumishi waombavyo, tubu tubuvyo, lakini damu. Kwa ukiangalia namna hii unaweza ukaelewa kwa nini hatia za watu zinakaa, kwa nini watu dhambi zao haziishi. Unajua, baada ya dhambi kuondoka, kitu kinachoondoka ndani yako unasikia ati imeondoka, uhuru wa Kristo unakuja. Unaelewa? Kwa nini ile amani na uhuru wa Kristo haupo? Nenda kaangalie, kuna kitu ambacho kinakushitaki ndani. Haleluya, haleluya. Hujaiona kuna wakati tukisimama mbele ya adui namna hii kusema mimi nimetakaswa na Yesu, hauna uhakika. Ukisema mimi ni mtakatifu, hauna uhakika. Kwa sababu hauna uhakika kama kweli dhambi zile zilitoka. Hauna uhakika. Unafika wanasema sisi ni wenye dhambi. Unafika wanasema sisi ni wenye dhambi. Umeipata nafasi kusimama mbele ya shetani kumwambia shetani mimi ni mtakatifu, niko sawa kabisa. Siku moja niliwahi enda kumuuliza Mungu. Nikasema, Mungu, watu wananiambia mimi nina shida, nina upungufu. Niambie wewe mwenyewe Mungu, kwa nini? Nina upungufu gani? Akaniambia hauna upungufu wowote. Sina Kiswahili. Kwa nini nitafuta uthibitisho kwake mwenyewe? Kwa sababu yeye ndiye anayejua. Kwa unaweza kafika mahali zikainuka mashtaka na hukumu kwa namna ambavyo unajaribu kutafuta namna kujitetea huoni. Unafika mahali inabidi urudi kwake yeye mwenyewe, ili usije ukafika mbele ya shetani ukaanza kupambana naye wakati wewe ni mwovu kama yeye. Inabidi umuulize, Bwana vipi? Unaenda kwa baba, baba vipi? Kuna shida mahali? Anaambia hapana, uko sawa. Hebu niambie namna hii. Na kipindi hicho nilikuwa hakunipa kufika kwa namna ambayo ya kuweza kuchunguza kwa kufuatilia masuala ya dhambi na ufahamu wa kwa kiasi hicho. Nakumbuka niomba kama miaka miwili nikiutakasa. Miaka miwili nikiutakasa moyo wangu tu, miaka miwili. Maana nilikuwa nikitakasa naingia kwenye maombi na utazama. Nikiuona naona kama kuna kidoa sehemu, naingia tena kuomba tena. Naingia kuomba miaka miwili, miaka miwili usiku na mchana, miaka miwili. Ndipo baada ya miaka miwili baada ya miaka miwili wanacheka wapendwa wangu. Baada ya miaka miwili nikitokea, nipo nikauona moyo wangu ukiwa kabisa unaonekana hauna doa. Miaka miwili. Sasa hutegemea na kila mmoja neema yake. Unaweza kukuta rahisi zaidi. Ebe mimi nilikuwa na makosa mengi kuliko watu wote duniani. Kila nikiomba nikirudi nakuta kabisa kuna alama. Na Mungu alikuwa ananiletea moyo kwa njia kama balbu iliyokaa, zile balbu ya kuchongoka kama moyo unavyokaa, lakini kwa namna ya balbu inawaka, ndio ninaona vizuri kabisa alama. Kuna mahali naweza sione, unakuta kuna kaukungu. Okay, kumbe bado. Bado unakuta kuna kamstari kama maji yaliyokauka kama kwenye kitambaa cha, unajua? Unajua hapa bado. Mpaka unafika mahali unaona kwa kweli, kwa kweli ni balbu isiyo na unaonyesha kabisa hakuna alama. Hata ukitafuta huoni alama. Naambia sawa. Sasa wewe kama nalipwaga sijui. Nilikuwa naomba tu zamani, ni kweli. Lakini leo siwezi hata kama naomba utakaso, ni lazima nihakikishe pametakasika. Kwa nini? Kwa sababu nafahamu.
Sasa wewe unasema nimeomba toba, nimeomba toba, nimeomba toba. Unasema nimetoka kwa Mungu amenitakasa. Una uhakika? Sawa, Mungu amesema amekutakasa, amekwambia? Na yeye mwenyewe atakasi, anatumia damu ndiye anayefanya kutakasa. Je, ushirikiano wako na damu ukoje? Damu amekukubali? Maana Roho Mtakatifu mwenyewe huwezi kwenda naye unavyotaka. Eh? Haleluya. Mpaka mkubaliane kule ndani. Kuna kiwango cha utakatifu anataka kule ndani. Kuna viwango fulani anavitaka. Umeangalia viwango anavyovitaka huyo damu kwako? Haleluya. Eh? Ukakaa ukaangalia namna hii. Haleluya. Sikiliza, sikiliza. Wewe ni mwanamke, nyosha mkono. Wewe ni mwanamke, nyosha mkono. Nyosha. Nyosha mkono wako. Oh, umeipata nafasi ya kumsafisha mtoto aliyechafua mwingine? Aliyepata aliweza kufanya, nyosha mkono. Wa mwingine, sio ndugu yako. Okay, sawa. Wakati unasafisha ulikuwa unajisikia sawa sawa na unaosafisha kwako? Kwa huku unajisikia kinyaa, utafikiri hujawahi shika uchafu. Ila wa kwako unamwambia damu aenda kashike uchafu wako na kusafisha. Hivi maiangalia mahusiano haya. Unajua kwa nini hata kwenye kugusa mtu akiwa hawezi tena kutembea wanamtafuta mama au wanamtafuta mtu aliyekuwa anampenda ambaye ni mkubwa kwake, kwa sababu anapomsafisha hata sikia kinyaa. Unaelewa? Lakini yule ambaye sio wa kwake, hata madokta manesi wakati mwingine ukienda hawafanyi. Unasikia anaweza kafanya, lakini anapata mshahara na kadhalika, lakini anasikia na kinyaa. Na unasikia anazungumza maneno magumu. Hivi najaribu kusema, lakini haleluya. Najaribu kukusaidia kitu, najaribu kukusaidia kitu. Umeifikiri namna damu aingie kushika mikono kwenye uchafu wako uliochafua makusudi. Alafu ikafika mali aanze kuosha ule uchafu wako kwa amani kabisa. Watu wazima kiroho watanielewa. Wachanga. Leo itakuwa lugha gongana. Haleluya. Yaani yeye ni mtakatifu. Sawa? Ana nguvu na uwezo wa kiungu. Tukianza kuzungumzia vilivyoko ndani yake, ana uwezo wa kiungu, ana vitu vingi kule ndani. Lakini nenda kaangalia kitu hiki. Pamoja na utakatifu achomeke mikono kwenye uchafu wako. Eti kwa sababu wetu umesema damu safisha hapa. Ukisema takasa kwa damu ya Yesu, maana unasema damu safisha hapa. Unanielewa? Sisi ni wapendwa pamoja, sawa? Tunasema tuna kitu tunapendana, si ndivyo? Hivi kwa mfano unaweza ukashika uchafu wa mwingine hapo ulipo. Yaani huyo hapo haumwi sana, alivyo kama alivyo hivyo. Akasema nimechafua hapa, unaweza ukasaidia kusafisha mara moja.
Hapana.
Eh? Niambie. Wewe ulivyo hivyo, akwambia nenda kanifulie nguo zangu hata zile za ndani. Unaweza ukafanya kazi? Sasa umaifikiria namna damu ingie kushughulikia matatizo yako, mna mahusiano gani? Kiasi ya kuchafuka yenyewe ipate nafasi ya kuoga. Maana yenyewe baada ya kuchafuka inatakika nawe, maana itagombana na Mungu, inatakika nawe na yenyewe kwenye mkataba wake inajua kabisa itakiwe safi. Umeiwaza ukafikia kiwango hii kuitafakari damu kwenye kiwango hiki? Sielewa. Haleluya. Mwingine anasema sielewi. Wewe unajitakasa kwa damu ya Yesu. Ngoja nikuulize. Ngoja nikuulize swali. Unaweza wewe hapo huyo jirani akasema naomba kaniogeshe saizi. Uniogeshe vizuri. Eh? Unaelewa naposema mahusiano? Lakini upendo ule na mahusiano yakiwa yako thabiti yanaweza kusababisha umwogeshe wala bila shida. Eh? Bila shida. Bila shida.
Uliza swali, toka asubuhi hivi umefikiria damu na yenyewe inaweza ikakukataza usifanye dhambi? Damu. Wengi wanapenda kumsikiza tu Roho Mtakatifu. Hiyo damu inayonena, unayetaka isafishe uchafu wako, nafikiri inaweza kukubali uchafue tena. Okay, umekaa kutaka kusikiliza hiyo damu inayonena, Biblia inasema inayonena. Umeifikiria kwamba kwa sababu damu imefanya kazi nguvu ya kutakasa leo, inatakiwa nijilinde sana nisije nikaiambia tena ije initakase. Hivi kuna mtu ananielewa kweli? Umejiuliza namna hiyo damu umeomba kwa kulia, kwa kugua, ikakuonea huruma na ikafika mahali ikaona ikusafisha, labda utajifunza kwa mara ya kwanza, alafu unafika mahali ishakutakasa, alafu unaenda kuchafuka tena kwa makusudi, alafu unasema nimeteleza. Hivi umejiuliza hii damu inajisikiaje? Tena damu ya Yesu nitakase. Kuna mtu yuko hapa? Haleluya. Mahusiano ya damu si kama unavyofikiria, ni zaidi ya unavyofikiria. Mahusiano ya damu ni zaidi unavyofikiria, sio kama unavyofikiria, ni zaidi ya unavyofikiria. Na ndiyo maana haya mahusiano ni mahusiano ya kina sana, ya kina sana, ya kina sana, ya kina sana. Si mahusiano mepesi, sio upendo wa kawaida kama unavyompenda Mungu. Haya ni mahusiano ya ndani sana. Na ndiyo maana ukianza kuangalia kwenye Biblia utaanza kuona nafasi ya damu ilivyo kubwa sana, ilivyo kubwa sana, ambayo hiyo nafasi inaweza kukusaidia mahali ambapo hata kama maombi yako yasingekufikisha, lakini damu anaweza kukufikisha. Namna hii. Haleluya, haleluya, haleluya. Maana kuna mahali unataka ufike, haujui unafikaje. Kuna mahali wewe unaweza maombi yako yashindwe kukufikisha, lakini damu inaweza kukufikisha. Sasa kwa jinsi gani? Katika kile kitabu cha Isaya sura ya 59, sura ya 59, usisome, utasoma nyumbani wenyewe. Sura ya 59 ule mstari kuanzia wa kwanza hadi wa 5. Anasema mkono wa Bwana sio mfupi hata usiweze kuokoa. Lakini sio kwamba macho yake haoni hata asiweze kuangalia, lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu. Hata hataki kusikia, hata hataki kushika, hata hataki kuona. Kwa nini? Maovu. Kilichosababisha wewe uondoke kwenye nafasi ya utukufu wa Mungu, ufukuzwe Edeni. Biblia inasema kwenye Warumi kwamba dhambi aliyofanya Adamu, hata hao walio wanaokufa sasa, kuna dhambi zimezaliwa nyingi, zimeanzia kwenye dhambi ya Adamu. Wamekufa hata hawajafanya kosa kama Adamu, lakini kuna makosa mengine yamesababisha mauti, lakini shina la dhambi ni lile lile. Haleluya. Kwa sababu ya dhambi, Yakobo anasema ile moja, kwa sababu ya dhambi unatakiwa kupokea mauti kama mshahara. Unaelewa? Maana kuna wakati mwingine hujui. Mshahara wa dhambi ni mauti, mshahara wa dhambi ni mauti. Sikiliza. Kwa sababu umefanya dhambi, unatakiwa kupokea mshahara wa mauti. Kwa mauti haupokei kama adhabu, unapokea kama mshahara. Hivi unaelewa nikisema mshahara? Unaelewa? Unaelewa? Hujaelewa, nirudie tena. Nirudie tena. Mshahara. Mshahara kabla hujapokea, lazima taasisi iandike majina yako kamili na utendakazi wa kazi yako, performance yako, na serikali ijue ni haki yako kupokea, na hata ukiwacha utaulizwa kwa sababu ni wa kwako. Kwa hiyo hata kama ikweje unatakiwa uletewe. Kwa kama utawacha watakuja kukuletea, maana ni wa kwako. Bwana wengine hajanielewa. Nenda kafanye kazi kwenye kampuni. Ikifika muda wa mshahara watakupigia simu uje upokee mshahara. Ukisema nina shida, nimetingwa, niko nyumbani, watakutumia kwenye simu. Ukisema sina simu, watatafuta mtu ambaye atakuletea nyumbani kwako. Hivyo naelewa ninachosema?
Ndio maana ni mshahara wako. Maana nyingi tunasema mshahara wa dhambi ni mauti, mshahara wa dhambi. Kwa unakuta ghafla na mshahara ukiukataa watapokea watoto wako, kwa sababu ni haki yao kupokea. Ukiwa umeolewa, mume wako ni haki yako kupokea mshahara wako. Sio hivyo? Kwa hiyo unaweza kugoma wewe kupokea, sawa? Watoto watapokea. Ni mshahara wa kwako. Mama ametabikia, amefanya kazi. Maana kuna wakati mnatafakari kidogo, mkika mara sema, oh, mshahara wa dhambi ni mauti. Oh, unajua mshahara hujaelewa vizuri. Hujaelewa vizuri. Hujaelewa vizuri. Sio shetani tu anayedai, lakini mamlaka ya Mungu, ufalme wa Mungu lazima uandike karatasi ambalo linathibitisha toka mbinguni kwamba wewe lazima upokee mauti kwa sababu ni haki yako. Unaweza kufika kazi nyepesi, usema unajua damu inatakasa dhambi. Usifikiri rahisi kama unavyofikiri wewe. Usifikiri rahisi. Usifikiri rahisi. Usifikiri rahisi. Usifikirie ni rahisi, kwa sababu hicho ni cha kwako. Sasa umeiangalia namna ambavyo damu anatakiwa kushughulika kinyume na damu, kwa sababu damu ndio mwenye mamlaka peke yake ya kutangua ile haki ya dhambi. Kwenye serikali kuna ni wizara eh? Lita ni wizara eh? Ni wizara. Wizara ya Lita kazi yake ni nini? Sio tu kuhusika na vitambulisho vya kuidhinisha kwamba ni Mtanzania, bali ni wizara ya ufilisi, ya kuorodhesha pia waliozaliwa, idadi ya waliozaliwa na kuandika tarehe zao na kuwapa vitambulisho hivyo vya kuzaliwa, lakini pia inahusika kwenye masuala ya ufilisi wa mali na inahusika pia kwenye masuala ya mirathi kama ulikuwa hujui. Maanake wao wanatoa cheti cha kuolewa na cha kufa na cha ubachara pia eh? Hujui. Unapoachika unapewa cheti, kuna cheti cha kuwa mbachara. Ni 200,000, ni 200,000, unatoa 200,000. Hata ukishinda kesi yako ya taraka una 200,000 ya kutoa kwa ajili ya kile cheti. Nafikiri 200,000 ilikuwa 50,000, 200,000. Cheti cha ndoa kinatolewa kwa shilingi 50,000 eh? Yaani nitaka kuonyesha kwa jinsi ya kimwili lakini kwa jinsi ya kiroho. Na ndio maana unapofika mahali hapo, kama damu inakuhesabia haki, manake damu ndiyo inayoweza kusababisha wewe upate haki zako. Manake kama haijaondoa dhambi, Mungu anasema wewe hufai, kwa sababu mlichofarakana na Mungu ni dhambi. Damu inatakiwa ukishughulika kuondoa, Mungu anaona unafaa. Kwa hiyo anaanza mahusiano mapya na kukupa haki zako. Lakini damu ikisema hapana, mimi sitaki kumsafisha, wala hatuna mahusiano mazuri, kwa hiyo haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa eh? Kama ulikuwa unasema natumia damu, niambie, ulitumia damu kwa namna hii? Umetumia damu ya Yesu kweli? Kwa sababu huwezi kusema unatumia damu wakati hauna. Huwezi kusema unatumia damu hamna ushirikiano. Hauwezi kusema unatumia damu wakati yenyewe haikukubali wewe uikubali. Eh? Umaiangalia ni kweli damu unayo? Nilitaka kumalizia kipengele cha imani kati ya mtu na damu. Leo dakika hizi chache, niacha dakika hizi chache kwa sababu ya zoezi dogo. Sawa? Maana wengine damu imenitakasa, yani anafikiri kitu ambacho hakipo kabisa. Nataka ndani yako jithibitishie kwamba hichi kitu kipo. Hilo tu, hilo tu. Hicho tu. Nataka ujithibitishie kwamba damu ni kitu hai. Kiko?
Sio damu, ni kitu ambacho hakipo. Sasa dakika moja tupate nafasi, utamwomba Mungu msamaha kwa vile ambavyo hujaenda naye sawa. Utamuomba Yesu msamaha kwa vile ambavyo hujaenda naye sawa. Utaomba Roho Mtakatifu msamaha ambavyo namna hujaenda sawa. Sawa? Baadaye utaomba msamaha kwa damu, kwa namna ambavyo mmekuwa mkikorofishana mara nyingi. Tena moja kwa moja. Rehema zako Bwana kwa ajili yetu. Mungu, tunaomba msamaha kwa namna ambavyo kuna mahali hatujaenda sawa sawa na vile ulivyotaka tuende. Wakati mwingine inawezekana tulienda kwa ukaidi bila kujua. Kuna wakati inawezekana tulifanya kile ambacho hata hukutaka tufanye. Inawezekana kuna ambapo tulitakiwa kufanya lakini hatukufanya kwa sababu fulani fulani ambazo inawezekana kabisa hazina maana kwako. Inawezekana wakati mwingine tulijitetea kwa jinsi ya kibinadamu. E Yesu tusamehe. E Mungu tusamehe. Kristo, tunajua mengi umefanya kwa ajili yetu ambao hata hatuwezi kusema wala kufanya chochote, maana ni mengi umeyafanya. Tunahitaji msamaha kwako, kwa sababu kuna mahali tumekorofishana na wewe, tumeshindwa kukusikiliza, tumeshindwa kutembea na wewe, tumeshindwa kufanya kazi na wewe, tumeshindwa kusikia hata sauti yako, tumeshindwa hata kuelewa mapenzi ya Mungu ndani yako, tumeshindwa hata kufanya kile unachotaka tufanye, tumeshindwa kufanya hata kile ambacho ulitaka tufanye. Inawezekana kuna mahali hata maandiko tumesoma, umetuonya kwa ndoto, kwa njia mbalimbali, lakini hatujaweza kufanya. Rehema zako zishuke kwa ajili yetu. Rehema zako. Rehema zako zishuke kwa ajili yetu. Zishuke kwa ajili yetu. Zituguse e Bwana. Ufute makosa kwa ajili yako mwenyewe. Na kusihi kwa mkono wako wenye nguvu uturehemu. Uturehemu na utukumbuke. Uturehemu na utukumbuke. Uturehemu na utukumbuke. Roho Mtakatifu, tunajua kabisa umekuwa ukishika kwenye maisha yetu, na wakati mwingine unasema tunakupuuza, na wakati mwingine unasema tunakupinga, na wakati mwingine unasema tunashindwa kutii agizo lako, tunafanya mengine, tunaacha yanayotupasa, tunafanya asiyotupasa. Roho Mtakatifu, na tunakuwa na hatia ndani yetu, na unashindwa kutusaidia, na ndani yetu mioyo yetu inakosa kibali mbele zako na mbele za Mungu. Yes, yes, yes. Damu yako tunahitaji rehema zako ndani yetu. Tunahitaji e Bwana rehema zako. Tunahitaji Roho Mtakatifu rehema zako. Oh Baba yetu, tunahitaji rehema zako Yahweh. Tunahitaji rehema zako. Tunahitaji rehema zako. Kuna mahali ambapo tumeshindwa kwenda sawa. Kuna mahali tumeshindwa kufanya. Kuna mahali tumeshindwa kutimiza majukumu. Kuna mahali tumeshindwa kufanya mapenzi ya Mungu. Kuna mahali Roho Mtakatifu umejaribu kutushawishi tufanye yaliyo mema, lakini tumeshindwa. Yes. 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 Ndio. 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 Kuna mahali tumekuwa wakaidi. Tunahitaji rehema. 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 Mioyo yetu inaugua kwa sababu kuna mahali tumekosea. Tunajua kabisa kuna mahali tumekosea, hata kama hatujajua ni lini, lakini yako makosa ambayo tumeyafanya, hata kama hatujaandika, lakini tunajua kuna mahali tumekukosea. Tunajua. Yes. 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 Yes, yes.
Yes, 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 yes. Omba, omba, omba kule ndani toba, omba kule ndani toba, omba kule ndani toba, na moyo wako ujute kwa sababu ya dhambi zilizofanywa na wewe mwenyewe na vile ambavyo umeachana na Mungu. Arebos. Yes. Yes, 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 yes. Amen. Nisikilize, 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 nisikilize. Wakati tunaenda tena kwenye toba ingine, ndani yako iambie damu, najua nimekuwa sina ushirika na wewe vizuri, lakini nakuhitaji, nakuhitaji damu, nisaidie. Nahitaji mahusiano nao. Najua kuna mahali nimekukosea, na ndio maana nimekuwa sipati matokeo ninapokuita. Nenda ndani yako kaombe, ombe kuomba msamaha juu ya damu. Tunajua damu kuna mahali tumekukosea, tumekukosea. Tunajua mahali hatuna ushirika mzuri na wewe. Tunajua kuna mahali tumetembea vibaya na wewe, hata hatukuamini. Tunahitaji msamaha kutoka kwako. Tunahitaji msamaha kutoka kwako. Tunahitaji msamaha. Damu tusamehe ndani yetu. Damu tusamehe ndani yetu. Utusamehe. Utusamehe kutokukuelewa. Utusamehe kubishana na wewe. Utusamehe kwa sababu hata ulipotutakasa turudi kwenye dhambi tena. Utusamehe kwa sababu hata ulipoijua kweli hatukutaka ukawa takatifu. Utusamehe. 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 Damu utusamehe. Yes. Yes. Omba msamaha kwenye damu. Omba msamaha kwa damu. Omba msamaha. Omba msamaha. Omba msamaha. Omba msamaha. Omba msamaha kwa damu. Omba msamaha kwa damu. Mwambie damu nisamehe. Damu nisamehe. Damu nisamehe. Damu ni rehemu. Damu ni rehemu, nisamehe. Nisamehe damu. Damu nisamehe. Damu nisamehe. Damu nisamehe. Muombe msamaha damu. Yes. Kuna mahali tukutembea sawa sawa na wewe. Kuna mahali tumeachana. Tumekuwa tukisoma hadi lakini hatukujua kama uko halisia kabisa. Tumekuwa tukisoma maandiko lakini hatukujua kama wewe ni halisia. Tunahitaji msamaha. Pale tulipokubeza, pale nilipokubeza, nilipokukataa, pale nilipofanya mambo usiyopenda, pale ambapo sijapata ushirikiano wewe, nisamehe. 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 Damu nisamehe. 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 Yes. Yes. Mwambie asante kwa rehema zako. Mwambie asante kwa rehema zako. Asante kwa rehema zako. Mwambie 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 asante kwa rehema zako.
Mwambie asante damu kwa rehema zako. Asante Mungu kwa kunikubali. Asante Roho Mtakatifu kwa kunikubali. Asante Yesu kwa kunikubali. Asante kwa kunikubali. Asante kwa kunikubali. Asante kwa kunikubali. Asante kwa kunikubali. Yes. Asante kwa kunikubali. Yes. Mahali ulipo. Yes. Ukiwa namna hiyo rohoni. Ukiwa kwa namna hiyo rohoni. Tengeneza utulivu kule ndani. Nataka niite damu ya Yesu. Nataka niite kwa ajili yako. Ili jifunue kwa namna ya kipekee kwako. Kiasi cha kwamba ujue kwamba hili jambo sio la uongo, ni la kweli. Upo mguso wa Roho Mtakatifu na upo mguso wa damu. Yes. Mahali ulipo kwenye utulivu hapo hapo. Ndio, uko kwenye utulivu namna hiyo hiyo. Damu ya Yesu. Karibu sasa. Na kualika kwenye ibada hii. Kwa neema ya Mungu aliye hai na kwa kibali cha Mungu. Na najua umetusamehe. Lakini sasa hawa watu wanahitaji kumtafuta Mungu, na wewe ndio mpatanishi wao duniani. Najua na wewe unatamani kabisa hawa watu wakamwone Mungu, wawe wakamilifu. Naomba sasa uwaguse kila mmoja ili waweze kujua. Naachilia kwenye taizi damu ya Yesu, na ninaomba uwaguse kwa namna ambavyo atajua kabisa kwamba upo, upo. Sio maandiko anasema tu, lakini upo. Urebos. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Mguso. Mguso damu ya Yesu. Mguso. Mguso wa damu ya Yesu. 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 Yes. Ndio. Damu ikuguse mahali ulipo. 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 Yes. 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 Ndio. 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 Mguso. Mguso ndani yako damu. Mguso ndani yako. Ikuguse ndani yako. Uweze kutambua kule ndani. Urakaramana. Urekokoremana. Yes. Ulizama rohoni, ndio kuzama rohoni, kwa sababu hiki ni kitu cha rohoni. Hata kama wewe unashindwa kuzama rohoni, lakini kuna mahali lazima uguswe. Kuna mahali lazima uguswe. Kuna mahali lazima uguswe. Kuna mahali lazima uguswe. Yes. Damu ya Yesu ikuguse. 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 Kama kuna mawasiliano ya adui ya kipepo ndani yako, italalua hayo mawasiliano ndani yako. Italalua hayo mawasiliano, itaondoa. Italalua hayo mawasiliano, itaondoa. Yes. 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 Ndio. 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 Naona inawagusa. Imeanza kuwagusa baadhi ya mtu. Yes. Ndio. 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 Ikuguse. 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 Ikuguse.
Ikuguse, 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 ikuguse. Yes, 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 yes. Ndio, ndio, ndio. Endelea kusukuma imani kule ndani. Endelea kusukuma imani kule ndani. Kuna kitu kinafanyika. Kuna kitu cha ajabu kinafanyika. Kinafanyika ndani yako. Kuna kitu anagusa damu ndani yako. Anagusa ndani yako. Anagusa ndani yako. Maana ni mwakilishi wa Mungu duniani. Oh, anashuhudia habari za mbingu. Anashuhudia kwamba yuko Mungu mbinguni. Oh, anapofanya anadhihirisha uwepo wa Mungu mbinguni. Yes. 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 Ndio, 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 ndio. Na unapoguswa kuna kitu kinalaluka kule ndani. Kama kuna mahali kuna antena, kuna mawasiliano ya adui ndani yako ya shetani, au kuna ugonjwa ndani yako unatengeneza mawasiliano na adui, utalaluliwa kule ndani. Unatoesha ugonjwa na kile kilichoko ndani kinatoesha mawasiliano. Yes. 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 Ndio, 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 ndio. Mguso wa damu. Mguso wa damu. Mguso wa damu. Kuna wengine magonjwa inayaondoa ndani. Damu, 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 damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu inabeba baadhi ya matatizo, inaondoa ndani yako, inachomoa kule ndani. Na kuna mtu inachomoa kule ndani baadhi ya matatizo. Yes, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Huku ukiachilia kule ndani. Hii ni fursa adimu, ni fursa adimu. Leo tunajifunza habari za damu na tunafanya mazoezi. Tunajifunza habari za damu na tunafanya mazoezi. Tunafunza habari za damu na tunafanya mazoezi. Damu inatugusa. Inakugusa. Inakugusa. Yes. Yes, yes. Yes, yes. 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 Ndio, ndio. Endelea ndani yako, endelea, endelea, endelea ndani yako. Hakikisha kuna namna damu inakugusa. Ipo hapa kwa ajili ya kugusa kwa namna ya ajabu, si kama vile Roma ilivyokugusa. Leo anakugusa damu mwenyewe, anakugusa kwa jinsi ya pekee. Zama ndani, zama ndani, zama ndani, zama ndani. Yes, ndio damu, ndio damu, damu, ndio, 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 ndio. Damu, damu. Hakikisha unazama kule ndani, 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 unazama kule ndani. Kuna kitu damu itafanya ndani yako. Usitamani kupitwa kwenye fursa hii. Karibus. Kantaribus. Kantaribus. Karibus. Yes. Naona watu wakiguswa na kuhudumiwa. Naona watu wakiguswa na kuhudumiwa. Naona watu wakiguswa na kuhudumiwa.
Naona watu wakiguswa na kuhudumiwa. Naona watu wakiguswa na kuhudumiwa. Wengine magonjwa yanachomolewa ndani. Wengine kuna uharibifu ndani yao kunachomolewa. Kuna sehemu zimezibwa inachomoa kule ndani, inazibua kule ndani. Kuna mahali pameziba inazibua kule ndani. Kuna mahali inasafisha kule ndani ya mtu. Yes, kuna mtu inasafisha ndani ya kizazi chake, inazibua kule ndani. Inazibua kule ndani. Inazibua kule ndani. Inazibua kule ndani. Naona ikizibua kwenye mirija ya mtu. Ikizibua kwenye mirija ya mtu. Yes. Kuna operation inapita isiyo ya kawaida. Kuna operation ikipita isiyo ya kawaida. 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 Yes. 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 Kuna vitu vinachomolewa kwenye mwili. Kuna vitu vinachomolewa. Kuna vitu vinachomolewa. Kuna vitu vinachomolewa. Kuna vitu vinachomolewa. Kuna udhaifu unaondolewa ndani. Kuna vitu vinatolewa ndani yako. Kuna uponyaji unapita ndani. Kuna uponyaji unapita ndani. Kuna uponyaji unapita ndani. Vile vilivyoharibiwa, damu inafanya operation hadi kwenye nyama. Inafanya operation mpaka kwenye nyama. Inafanya operation mpaka kwenye nyama. Inafanya operation mpaka kwenye nyama zako ndani, mpaka kwenye ufahamu wako ndani. Kile kilichochomekwa kwenye kichwa chako kama antena ya adui, damu inakichomoa kwenye kichwa chako, inachomoa kwenye kichwa chako, inachomoa kwenye kichwa chako, inachomoa kwenye kichwa chako kile kilichowekwa kama antena ya kushika mawasiliano, kufuatilia huko hapo unafanya nini. Damu inachomoa, inachomoa ndani, inachomoa, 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 inachomoa hivyo vitu ndani yako, inachomoa hivyo vitu ndani yako, inachomoa mawasiliano ya adui kwa jina la Yesu. Uribush. Operation ya damu ya Yesu. Operation ya damu ya Yesu. Operation ya damu ya Yesu inapita ndani yako. Kuna mwingine inaondoa uvimbe kule ndani. Kuna uvimbe unatolewa kule ndani. Kuna uvimbe unatolewa. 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 Kuna uvimbe unakatwa na kuondolewa ndani. Kuna uvimbe unatolewa kule ndani. Kuna uvimbe unatolewa kule ndani. Kuna uvimbe unatolewa. Kuna uvimbe inatoa kule ndani. Ndio. Uribush. Ndio. Kuna mwingine anapata operation ikifanyika kwenye kifua chake, anasikia kwenye kifua kuna operation ikipita. Damu inafanya operation kwenye kifua chako. Ule uharibifu uliowekwa ndani yako unatolewa. Yes. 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 Kuna watu wanatolewa uvimbe, kuna wengine wanafanyia operation kwenye vifua vyao, kuna wengine wanazibuliwa mirija, kuna wengine wanatolewa vitu mbalimbali ndani yao. Ndio. Kile kilichokalishwa kwenye kifua chako kinaondolewa. Kinaondolewa. Damu anaondoa, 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 damu anaondoa. Yes, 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 yes. Ndio. Wengine watatoka hapo wataanza kubreed wakishatoka, maana kuna vitu vitatoka ndani kwa njia ya vizazi. Kuna watu vifua vyao watasikia vimefua kabisa, maana kule ndani kuna kitu Anatoa kule ndani. Kuna kitu anatoa. Kuna kitu anatoa kule ndani. Kuna kitu anatoa kule ndani. Kuna kitu anatoa. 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 Anatoa damu. Anatoa ndani. Anatoa ndani. Anatoa. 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 Yes, yes, yes. Endelea kusema. Endelea. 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 Hujui cha kuomba, endelea kumshukuru Mungu. Hujui cha kuomba, endelea kumshukuru. Unasikia bado pale inaendelea, endelea. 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 Yes, yes. Ndio, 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 ndio. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Na mimi kama kuhani natangaza kufunguliwa. Natengua kwa agano la damu ya Yesu kila uhalali uliokuwa umekushikia kwenye vifungo. Oh, damu fanya shughulika naye huyo. Shughulika, hana haki ya kuchukua. Natengua na kufuta kila mahali ambapo palitumika damu ya Yesu, nafuta hatia zote zilizotumika na kuandikwa kwa ajili yako. Natangaza uhuru wako sasa. Na damu ya Yesu endelee kukushughulikia kule ndani. Ishughulike kule ndani. Kuna mwingine kwenye kitovu ndani kuna kitu kiliingizwa ndani. Kiliingizwa ndani. Damu ya Yesu inaingia kule ndani na kutoa. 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 Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu inaingia kule ndani na kutoa. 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 Inaingia kule ndani kwenye kitovu, kule ndani vinaingia kwa njia ya kitovu. Vinachomolewa vyote kule ndani. Na wewe kwenye kifua na amuru kufunguliwa sasa. Uwe huru kwa jina la Yesu. Uwe huru kwa damu ya Yesu. Oh, ribo shekenta ramanda. Damu ya Yesu ingie ndani ya kitovu chako na kuchomoa. Na wewe ambaye ndani ya sikio yako lilifungwa kwenye magano ya kipepo ili usisikie sauti ya Mungu, ili usisikie neno la Mungu, damu ya Yesu inaingia kwenye sikio na zibua na kutengua hilo agano lililotamkwa juu yako. Urebus. Mwambie asante damu ya Yesu. Mwambie asante damu ya Yesu. Mwambie asante damu ya Yesu. Mwambie asante. Mwambie asante. Mwambie asante. Paya kanda rebus. Mwambie asante. Yes. Mwambie asante. Mwambie asante. Mwambie asante. Mwambie asante. Mwambie asante. Mwambie asante kwa kunifungua. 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 Uribus. Kanda rebus. Oh, damu ya Yesu asante. Yesu asante. Asante Mungu kwa kuachilia damu na kutupa nafasi kwa namna hii, kuweza kutuhudumia kwa jinsi hii. Tunakushukuru Mungu, tunakushukuru damu, tunakushukuru Roho Mtakatifu, tunakushukuru Yesu kwa sababu najua kwenye utawala, najua na kibali cha damu ya Yesu hakiwezi kufanya kazi bila Mungu. Kwa ajili maana damu anamwakilisha kuwakilisha Mungu, na umeachilia hichi kibali ili afanye kazi kwa ajili yetu na kutuhudumia, na bado hiyo operation itaendelea ndani yetu. Asante kwa sababu umeachilia hiyo namna hii, tufungue ili tuweze kujua uwezo wako na kwamba kweli damu umemtuma na yupo hadi sasa. Hapo miaka 2000 iliyopita, lakini hadi sasa yupo na anatenda kazi. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba yangu asante na kuhimidi na kutukuza kwa jina la Yesu. Tunaenda kukutolea sadaka. Ukaitakabali sadaka ya leo. Damu ukanene kwa ajili ya sadaka hii, na ukaachilie neema kwa jina la Yesu, kwa damu ya hai. Amen. Karibu kwa ajili ya wimbo, kaa kwenye upo Bwana. Karibu kwa ajili ya wimbo na karibu kwa ajili ya utoaji wa sadaka. Karibu kwa ajili ya wimbo na utoaji wa sadaka. Karibu kwa ajili ya wimbo.